Uamuzi wa kuanzisha studio ya Bunge si uamuzi wa Nape kama waziri, sio uamuzi wa serikali, ni uamuzi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali haina mkono wake. Wanaonyosha mikono vidole na kusema serikali serikali, nataka nirudie, huu ni uamuzi wa Bunge, ulipitishwa bungeni hapa, ukatengewa pesa wakati serikali ya awamu ya tano na Nape akiwemo tulikuwa bado hatujawa wala wabunge hapa. Kwa hiyo leo kunyosha kidole kwa serikali kwa uamuzi uliopitishwa na bunge hili si sawa sawa hata kidogo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mara kadhaa nimekuwa nikisimama hapa bungeni kulifafanua jambo hili, sio kwa sababu jambo hili ni la serikali, lakini kwa sababu wizara yangu ndiyo yenye dhamana ya kusimamia sera ya habari. Kwa hiyo inapofikia mahali mambo yanapotoshwa kwa makusudi, tunadhani tuna umuhimu wa kusimama na kufafanua. Na leo nitazungumza ambayo sijawahi kuyazungumza, niyatolee ufafanuzi mchache. La kwanza, kuna watu wanasema uamuzi huu umevunja katiba na kwa kweli maana yake umevunja sheria. Wizara hii inasimamia sheria na kanuni za utangazaji hapa nchini, na nitawasomeeni kanuni ya utangazaji namba 13(1), nitainukuu kama inavyosema. Inasema hivi, ni ya Kiingereza: A licensee shall be free to cover parliamentary sessions subject to laid down parliamentary rules, regulations, procedures and on parliamentary broadcasting. Hii ndio kanuni ya utangazaji ambayo wizara yangu inaisimamia. Kwa tafsiri rahisi, inasema chombo cha utangazaji kitatangaza matangazo ya bunge kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni zitakazowekwa na bunge, sio na serikali, na bunge lenyewe. Kwa hiyo kama kuna lolote linafanyika halijapangwa na serikali, kanuni inalitaka bunge ndio lipange namna gani vikao vyake vitarushwa na vyombo vya habari. Hii serikali kuingizwa kwenye hili tunatoka wapi? Mimi nadhani tukae upya. La tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wasimamizi wa sera ya habari, tuliposikia kelele zinakuwa nyingi, mimi kama waziri nilikwenda Mwanza kuhudhuria shughuli ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Nikiwa Mwanza nikasema hadharani, wanahabari, ziko kelele juu ya jambo hili. Sisi kama serikali wasimamizi tuko tayari kusimama katikati ya bunge na wadau, tuzungumze mapungufu yoyote yaliyoko kwenye huu mfumo wa utangazaji. Na hivi tunavyoongea, wako wadau zaidi ya 20 na kitu wakiongozwa na jukwaa la wahariri, wako hapa Dodoma leo siku ya tano, wanazungushwa kwenye studio ya bunge, wanaongea na uongozi wa bunge. Na mimi niliwashauri, ongeeni na uongozi wa bunge, piteni kwenye studio ya bunge, zungumzeni na wadau, wekeni mezani mapungufu mnayoyaona. Halafu sisi serikali tutakaa katikati yenu na bunge tuzungumze mapungufu yaliyopo. Hiyo ndio kazi yangu, huo ndio wajibu wangu, na huo nautimiza, na ndio maana wadau wako hapa. Na juzi nilikutana nao, tumekaa nao mpaka saa 9 usiku. Leo watu wananyosha vidole, Nape, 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 Nape. No, no, no. Lazima tuambiane ukweli, maana hili jambo mnapigia kelele sana. Ni vizuri tukaambiana ukweli. Mliamua wenyewe, Mmepitisha wenyewe, mmetenga pesa wenyewe. Kama yako matatizo, kaeni chini yatatueni. Kanuni inataka bunge hili ndilo lipange namna ya kurusha hiyo studio yenu. Studio hiyo sio mali ya serikali, studio hiyo mali ya bunge. Tafadhali twendeni taratibu. La nne, naona yako mengi katika hili, lakini labda la nne nizungumze. Ni vizuri, maanake wakati mwingine tunabebeshana mizigo isiyokuwa na sababu. La nne, kuna maneno yanazungumzwa na shemeji yangu, na bahati nzuri wako shemeji zangu wengi wa Kuria huko. Shemeji yangu Mwita alisema kwamba unajua hili bunge lenyewe linaonyeshwa mpaka saa 9 usiku. Mimi ni washauri waheshimiwa wabunge, studio ziko hapa nyuma, chukueni muda mchache, nendeni mkatembelee pale, muwaulize namna gani studio inafanya kazi. Wanaoonyesha mpaka usiku wameamua wenyewe, kituo kimeamua, na hao ni TBC, wameamua waonyeshe kila kitu. Lakini viko vituo ambavyo vinaonyesha mwisho saa 3, na saa 3 ndio mwisho wa studio hii kurusha matangazo yake. Sasa kwa sababu umeconcentrate na kituo kimoja kinaitwa TBC, ambacho pia bahati mbaya baadhi ya waheshimiwa wabunge humu humu huwa wanasema TBC bwana. Mbunge mmoja alikuwa anasema wala sikumbuki mara ya mwisho nimeiona lini, lakini akisimama hapa, kwa nini umeifungia? Sasa namwambia, oh, hukumbuki mara ya mwisho umeiona lini, lakini unapiga kelele kwa nini imefungiwa. Nasema pateni muda, nendeni pale mkaangalie na ufanya kazi. Inarusha matangazo yake studio hii mwisho saa 3, ina delay ya saa 1. Na hii ni practice, dada yangu Minja, hii ni practice ya mabunge ya Commonwealth. Nenda mabunge ya Commonwealth, na mimi mifano ninayo ya kutosha. Sitaki kuwa msemaji wa studio hiyo, lakini nadhani ni vizuri waheshimiwa wabunge, studio si ziko hapa, nendeni kaangalieni.